Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kung'amua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Tunaanza na taarifa ya hivi punde ambapo kesi ambayo ilikuwa inamwandama waziri wa zamani namzungumzia Fred Matiang'i imetupiliwa mbali. Kulingana na barua ambayo iliandikwa na TBB Noordin Haji, amesema kwamba kesi ambayo ilikuwa inamwandama Fred Matiang'i imetupiliwa mbali. Ikumbuke kwamba hivi karibuni kuna kesi ambazo zimekuwa zikimwandama Matiang'i na ambapo hata DCI ilimtaka aweze kufika kwenye makao makuu ya DCI na bila shaka Matiang'i aliweza kufanya hivyo, lakini taarifa ambayo tuko nayo kwa sasa ni kwamba Matiang'i hana kesi yote kwa sababu kesi ambazo zilikuwa zinamwandama zote zimeweza kutupiliwa mbali, yeye pamoja na wakili wake Danstan Omari. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba Fred Matiang'i kesi ambazo zilikuwa zinamwandama zimeweza kutupiliwa mbali, ambapo kulikuwa na kesi ile ya unyakuzi wa ardhi ambayo ilikuwa inamwandama vile vile imeweza kutupiliwa mbali. Nipe maoni yako pale chini. Je, unafikiria kwamba ni taarifa nzuri kwake Fred Matiang'i baada ya kesi ambazo zilikuwa zinamwandama kutupiliwa mbali baada ya Noordin Haji kuweka wazi kwamba kesi ambazo zilikuwa zinamwandama Matiang'i zimeweza kutupiliwa mbali? Nipe maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254 ili uweze kupata habari moto pindi zinapotukia.